Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mimi naitwa Mzee Muhoji, niko tawi la bandari Sea Never Dry hapa bandarini. Mimi kama mwana Yanga Afrika naanza la Didi. Kwa kweli kiwango chake sio kile alichokuja nacho, ameshuka kiwango, na hilo sisi tulijaribu wanachama kulizungumza, afanyiwe utaratibu, atafutwe kwa nani kipa mwingine kwenye ile dirisha dogo lile, basi tufanye maarifa tupate kipa mwingine. Didi kiwango chake kimeshuka, nazungumza hivyo mimi hapa. Na Msheli ni kipa mzuri, anatosheleza. Unaona bwana, wajitahidi kumfanya awe kipa namba 1. Unaona bwana, Msheli anafaa zaidi kuliko Didi. Kwenye mashindano tunayoenda, mashindano makubwa, si mashindano ya kujaribu. Tunatakiwa tupate kipa mzuri. Unaona bwana. Na hii namba ya Mwamnyeto nayo ilitakiwa pale lazima apatikane tena dala la kati, tano nyingine ya kati ipatikane pale ili tuweze kukamilisha hilo swala. Ila kwa sababu sasa hivi, kwa sababu madirisha la usajili limefungwa, basi tuvumilie, lakini kwenye dirisha dogo lazima watu hao watafutwe. Haya ndio maoni yangu kwa upande wa timu yangu mimi.
Jafari Rajabu Chogo. Kipa yote anajua, yani mtu anajua soka kwa mfululizo wa mechi. Unamfadilia kwamba wakapo kaonekane choka, lakini ina maana Magufuli pale walikuwa wanasaidiana katika mechi hii na mechi ile. Kama Manula vile. Manula mechi za mwisho za ligi watu wakaonekana kwamba hafai kutokana na mfululizo wa mechi. Diarra hajachoka. Na uwezo kumfananisha na kipa wote hapa Afrika Mashariki. Sana sema eti Diarra siku achoka huwezi kuona akicheza. Ila ni mfululizo wa mechi anazopewa kudaka.
Kwa majina naitwa Omari Uthmani au Mkadundu. Hajashuka kiwango Diarra, bali ni mchezo wa kawaida. Goalkeeper kufungwa magoli kama yale, ni goalkeeper yoyote anafungwa, sio kushuka kiwango. Hao wanaozungumza kashuka viwango sijui nini, labda nakuwa wao hawafahamu mpira au hawajui mpira. Ndio kwanza sasa hivi ndio tunaanza ligi, sio kama kafungwa mechi tatu au nne hizo mnasema kubatishwa. Ndio kwanza ligi tumeanza, sawa. Mechi tatu hizi tumetoa suluhu moja, mbili tumeshinda. Kiwango kizuri tu kwa Diarra. Hao wanaosema si Diarra sijui mbaya nini, wanataka kutoa sisi nje ya mchezo, lakini sisi tupo ndani ya mchezo, hatutoki nje ya mchezo, tupo pale pale.
Mtazamaji wa Boss TV, hadi kufikia hapa ndio mwisho wa maoni ya wadau kuhusiana na tetesi za kushuka kiwango wa goalkeeper wa Yanga Diarra. Mimi ni Hadia Hamisi wa Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.